Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu aga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile entertainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tashajiunga na sisi na zile entertainment zote kali ambazo na deserve kuweza kuzipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. E bana, mpaka this time around, shout nyingi ziende kwa msanii Rajabu Abdulkahari, CEO ya klabu ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa anatafutia ugali kama Harmonize. Tunafahamu historia ya Harmonize kimziki ni historia ambayo inaelezeka, na tunafahamu the way ambavyo ameanza kuasa toka akiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Tunakumbuka kabisa Harmonize alichukuliwa na Diamond tangia mwaka 2015 na ilivyofika mwaka 2019 akawa amemruhusu aende kujitegemea, lakini baada ya hapo tumekuwa tukiona mafanikio makubwa. Ameona haitoshi, mwaka 2024 mwanzoni kabisa ameona aweze kuingia booth kutengeneza mradi wa pamoja kati yake na msanii kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, Bien, moja kati ya watu ambao alikuwa akiunda kundi la Sauti Sol zamani, lakini pia akaamua kumwalika pia mtu ambaye anafahamika kama Bob Shmurda, mmoja kati ya marapa bora kabisa kutokea USA, kuweza kuwahi kutokea katika kiwanda kizima cha rap. Baada ya kuwa amewaalika katika mradi huu ambao unafahamika kama I Made It, moja kati ya inspiration song kuweza kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Tayari imeweza kuwekwa wazi kwamba ngoma hiyo inapatikana katika digital platform zote na majukwaa yote ya kuuza muziki ikiwemo Deezer, Audiomack, Boomplay na sehemu tofauti tofauti ikiwemo YouTube pia. Lakini inazidi kufanya vizuri na inazidi kupata wateja wa kutosha mpaka this time around inaongoza chati za Boomplay ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize tayari anazidi kufungua milango ya burudani most especially ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Siku ya jana mtu mzima Robert Williams, wengi tukimfahamu kama Rick Ross, siku ya jana aliweza kuweka wazi kwamba Harmonize kutoka Tanzania ni moja kati ya wasanii wachache ambao wako hapa Afrika ambao wanamvutia na pengine msanii huyo ataweza kuja kufanya nao kazi. Tunafahamu kwa hapa Afrika tayari mtu mzima Rick Ross ameshafanikiwa kufanya kazi na watu wawili au tunaweza tukasema crew mbili tofauti. Kwa mara ya kwanza alifanya kazi na kundi la mapacha wawili all the way from Lagos, Nigeria, akiwa anazungumzia P Square, akaweza kufanya nao kazi ambayo iliweza kwenda kwa ukubwa kabisa. Ilikuwa ni kazi ambayo ilifahamika kama Beautiful Onyinye. Lakini baada ya hapo msanii kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, wengi tukimfahamu kama Harmonize, I mean Diamond Platnumz, pia aliona sio kesa, akaona ni bora aweze kumwalika mtu mzima Rick Ross kwenye ngoma moja, na iliweza kufanya poa kabisa. Na tunafahamu kipindi hicho aliweza kuhang out na watu tofauti tofauti kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, akiwemo mtu mzima Hamisa Mobetto, lakini pia wakiwemo watu tofauti tofauti aliweza kuonekana akihang out nao mtu mzima Rick Ross. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo ni moja kati ya watu ambao ameweza ku get familiar na watu tofauti tofauti kutokea ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. I think you already know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Sasa this time around wasanii pia kutokea nje ya mipaka ya 255 si Rick Ross tu, lakini wengine pia wanavutiwa kufanya kazi na msanii Harmonize. Moja kati ya wasanii ambao wana kipaji kikubwa kutokea USA, moja kati ya watu ambao amezaliwa Tipperary huko USA, tunamfahamu kwa majina ambayo alibatizwa na wazazi wake akiwa anafahamika kama Christopher Morris Brown, lakini wengi tunafahamu pale alipoanza kujihusisha na muziki kwa kutumia miondoko ya pop, tukimfahamu kwa jina ambalo ameanza kutafutia ugali kama Chris Brown.
Ni moja kati ya watu ambao pia anasemekana kwamba ni moja kati ya watu ambao anavutiwa sana na kile ambacho anakifanya HARMONIZE, na ni moja kati ya watu ambao pia alishawahi kuweka hisia zake wazi kwamba ni moja kati ya watu ambao anafurahishwa na kile ambacho HARMONIZE alikifanya ndani ya mradi wa Sing Again, moja kati ya ngoma ambayo alitoa baada ya kuwa yupo kwenye break up ye pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim mpaka this time around. Lakini ngoma hiyo iliweza kupata mapokezi makubwa most especially kwa Up Africa. Iliweza kuingia kwenye charts tofauti tofauti, na mwaka 2023 ilitajwa kama ni moja kati ya ngoma zile tano ambazo zimesikiliza sana Spotify kwa Up Africa. Unaweza kuona the way ambavyo muziki umeweza kupata attention kubwa, na Sing Again ni ngoma kubwa na imeweza kwenda sana na imeweza kumpatia exposure za kutosha mnyama mkali Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW. Sasa I Made It ni moja kati ya ngoma ambayo inategemewa kuweza kumake waves around African radio stations pamoja na clubs. So let us wait and see, tuone pengine inaweza ikaja kuvunja rekodi ya Sing Again ambayo pia aliweza kupata fursa ya kuweza kutengeneza remix ya kwanza akiwa na Ruger, moja kati ya wasanii kutoka Nigeria. Moja kati ya msanii ambaye kukutana naye lazima utajua huyu ni Ruger kutokana na staili yake ya nywele ambavyo ameitofautisha kwa kuzifanya ziwe za pink, lakini pia ile eye patch ambayo amekuwa anaweka kwenye jicho pia imekuwa inamtofautisha na wasanii wengine. Lakini baada ya kuwa amefanya remix ya kwanza pamoja na Ruger ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa kabisa, aliweza kwenda South Africa pia na kufanya remix ye pamoja na Nkosazana Daughter, moja kati ya ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa na kila kitu kinaenda poa kabisa. I think you already know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. I do appreciate wanangu kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Mmekuwa mkifanya kile kitu ambacho mmekuwa mnastahili kukifanya. Lakini pia wanangu kutokea Kenya, nazungumzia 254 pia. Mmekuwa mnafanya unyama mwingi kabisa, na mimi nimekuwa na appreciate ule unyama ambao mmekuwa mkiufanya. Lakini wanangu kutokea pande tofauti tofauti, ikiwemo 256 Uganda pia na nyinyi mmekuwa mkifanya vitu ambavyo vinatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa na deserve kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Kafas Nkorongo na Imana Job ya Mungu Nene, Angelina Kasembe ni watu ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba wanadropisha comments zao kwa comment section, na comments zao tumekuwa tukizijibu kwa wakati na kila kitu kimekuwa kinaenda ambavyo kimekuwa planned to be. Why you guys to know, na kushukuru kwa kila kitu ambacho umezidi kutu support kwa kazi yetu. Tuna appreciate kwa kila kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. I got no more to say, but all I can say is thank you na sign out. Boom shakalaka.